Naam, tukisalia hapo hapo kwenye masuala ya kanisani, mtazamaji, ni kwa mchungaji Evans Omollo ametawazwa kuwa provosta katika kanisa la All Saints Cathedral. Omollo atakuwa provosta wa 14 baada ya mchungaji Sammy Wainaina ambaye kipindi chake cha miaka 10 kimekamilika. Omollo ambaye anachukua wadhifa huo wakati kanisa linapokabiliwa na tishio la pendekezo la udhibiti wa makanisa na serikali, amesema atahakikisha utekelezwaji wa mipango inayonuia kuwanufaisha waumini.
Ni Jumapili asubuhi katika kanisa la All Saints Cathedral kwenye kaunti ya Nairobi. Mchungaji Evans Omollo anatawazwa kuwa provost wa 14 katika kanisa hili.
Receive and install you, Evans Omollo, as provost of this cathedral church.
Anakula kiapo cha utendakazi katika wadhifa wake mpya.
I, Evans Omollo, being duly instituted, inducted and appointed, are now about to be installed as the provost of All Saints Cathedral Church.
Omollo anaelezea baadhi ya miradi anayonuia kutekeleza ili kuendeleza mwongo mzima wa sifa njema anazoacha nyuma Sammy Wainaina.
We intend to ensure that we are seeking people at their places of abode and work and not waiting for them to come and find us here at the cathedral. This then will act as a precursor to church growth by ensuring that the cathedral's impact is felt beyond our church walls.
The pulpit ministry is not to make people comfortable. It is to make us ask the right question, are we comfortable? And what are we doing about the discomfort of others?
Provost Omollo atahudumu kwa kipindi cha miaka 5 kinachoweza kuongezwa mara moja tu.
Make me an instrument of your salvation for the people entrusted to my care.
Mchungaji Sammy Wainaina atachukua wadhifa wa kuwa mshauri wa masuala ya ushirika wa Kianglikana jijini London, Uingereza.
Reverend Evans doesn't need my shoes. He only needs his shoes. It is the Lord who calls us, and it is the Lord who equips us. When I came in as the provost, I didn't know what to say or what to do. I learned slowly from my predecessor, who was a provost like me.
Nancy Okware, Darubini Wikendi.